Hili siasa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo zinaonekana kuingia katika mtafaruku, na hii ni baada ya kutokea mvutano wa pande mbili, upande wa rais wa sasa Felix Tshisekedi na upande wa mtangulizi wake Joseph Kabila. Kinachoonekana ni kwamba upande wa Tshisekedi, na Tshisekedi mwenyewe kwa maneno yake ana ulaumu upande wa pili akisema umekuwa haumsikilizi kiasi ambacho anaona wanamkwamisha katika jitihada zake za kuwahudumia wa Kongo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Na sasa uamuzi wake ni kuvunja muungano wa awali ambao ulionekana kumweka madarakani, na anafikiria kuja na mpango mwingine ambao anadhani utamwezesha yeye kuwa na amani zaidi katika kuiongoza nchi ya DRC. Tayari tunapozungumza nao hivi sasa, spika wa bunge la DRC Jeanine Mabunda yeye ameng'olewa katika kiti hicho kwa kura zilizopigwa na wabunge, na waziri mkuu Yumbioni kuondoka katika nafasi hiyo kwa sababu inapaswa sasa rais ateue mtu ambaye anaonekana atakuwa na nia ya dhati ya kuviunganisha vyama ndani ya bunge la DRC. Awali ya yote, hebu tuangalie taarifa hii ambayo ni moja ya taarifa tulizorusha juma hili kuhusiana na kinachoendelea kule DRC. Ni taarifa ya Rahabu Fredi.
Mji wa Kinshasa una nderemo na vifijo kutoka kwa wafuasi wa Tshisekedi ambao kwa sasa wanaunga mkono mgawanyiko wa vyama vinavyoongozwa na waliokuwa maswaiba wawili wa kisiasa Kongo, walioshikamana kwa miezi 16 kuliongoza taifa hilo. Wakongo hawa wana bashasha ya kuondolewa kwa spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni mwanachama wa FCC, chama kinachoongozwa na Joseph Kabila. Cha kushangaza ambacho bado hakijapatiwa majibu ni kwa namna gani Mabunda hakupata kura za kutosha za kumbakiza madarakani, kwa sababu idadi ya wabunge wa chama chake FCC ni kubwa ikilinganishwa na wabunge wa chama cha Rais Tshisekedi. Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa viongozi hao wawili wana maoni yanayovutia upande wa kila mmoja.
Le départ de ces bureaux,
Kuondoka kwa spika ndiyo mwisho wa Kabila, ndiyo mwisho wa utawala wa Kabila.
C'est la fin des règnes de Kabila.
Ce que nous avons fait ici a été, disons, a eu une base confectionnée des tricheries.
Kwa kweli ilibidi tukatae yote tuliyoshuhudia hapa na hatukutakiwa hata kupiga kura.
En fait, on devait rejeter toute cette.
Kati ya kura za wabunge 484, kura 281 zilikubaliana na matakwa ya kuondoshwa madarakani kwa Spika Mabunda. Yote hayo ni mwendelezo wa uamuzi wa Rais Tshisekedi wa kuvunja muungano wa chama chake na kile kinachoongozwa na rais wa zamani Kabila cha FCC, akiutaja muungano huo kuwa ni chanzo cha matatizo ya kisiasa yanayoendelea nchini Kongo.
Ni taarifa yake Rahabu Fredi na kinachoendelea huko DRC. Tunaangalia taifa hilo na mzozo huo wa kisiasa ambao unaonekana upo katika hali ya kufukuta hivi sasa. Hii ni Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na studioni hapa tumemwalika Abbas Mwalimu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Karibu sana Abbas.
Asante sana.
Kitambo kidogo hatujakutana katika kipindi.
Kweli kabisa.
Karibu sana. Tumesikia taarifa hii ya awali ambayo Rahabu Fredi ametupitisha kule DRC. Lakini nakumbuka Rais Tshisekedi alipoingia madarakani kuna ambao waliona ni mbeleko ya Kabila. Hiki kinachotokea hivi sasa ulikitarajia?
Nilikuwa natarajia hasa kutokana na huenda kwa maana ya dhamira ama nia ya rais aliyopita, kwa maana Joseph Kabila, kwa maana ukitazama ni kama mtu ambaye bado ana nia kugombea uongozi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni maandalizi baada ya kuwa ameondoka katika madaraka, lakini nafikiri kwa mujibu wa katiba inamruhusu yeye baada ya kumaliza kipindi chake huenda angerudi tena kugombea katika muhula, kwa sababu tufahamu kwamba bado ni kijana, hana umri wa kusema ni umri mkubwa. Kwa huenda hili ingetokea, lakini shida ambayo naiona, na hii sio kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu, nchi nyingi Afrika, kuna hii dhana ya kuunganisha vyama.
Vyama.
Lakini unapounganisha vyama maana yake unaunganisha falsafa, unaunganisha itikadi, unaunganisha dira. Je, falsafa zenu zinafanana? Je, itikadi zenu zinafanana? Dira ama maono ya namna gani ya kuiongoza nchi ama kuendea kutatua changamoto mbalimbali yanafanana? Kwa kawaida wanadamu huwa hatufanani, lakini kwa hivyo hata vyama pia huwa havifanani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta vyama hivi vinaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo tumeona hii katika nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo ila DRC bado inaendelea kuonesha kwamba vyama hivi vinapounganisha, vinapoamua kuungana, kuna haja ya kuanza kutathmini, je, katika maeneo gani wanakubaliana na maeneo gani wanapinga. Tukumbuke sio hapa Afrika tu, tukumbuke hata CDU na CSU walipata shida sana Angela Merkel kipindi hiki kuunganisha vyama na chama cha Socialist kule Ujerumani kwa sababu hiyo, na kuna baadhi ya mambo walikubaliana, Kuna baadhi ya mambo wakasema hapa hatutakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hawa je, kabla ya kukaa pamoja kuunda serikali hii, kuna mambo walikubaliana? Unaona tu waliingia kwenye kuunda serikali, lakini kuna mambo huenda walikuwa wanapishana wakaona labda Waswahili wanasema bora aliende. Kwa hiyo ndio sasa kinatokea hivi sasa.
Umeizungumzia dhana ya vyama kuungana pale DRC. Kabila na chama chake cha PPRD kipo katika muungano huu ambao unaonekana katika muungano wa FCC.
FCC.
Sasa Tshisekedi, rais aliyepo madarakani, anasema kwamba huu chama cha Kabila na upande wao wanaonekana ni watu ambao hawamsikilizi na hivyo wanamkwamisha katika jitihada zake za kiuongozi. Lakini pamoja na malalamiko haya anayotoa, ni ukweli kwamba inaonekana upande wa Kabila una wafuasi wengi.
Ni kweli.
Sasa kwa jinsi unavyoiangalia hili kiuchambuzi limekaaje, pamoja na malalamiko haya ya rais kuonekana kwamba anakwamishwa na hata akifanya mabadiliko bado ataonekana na watu wachache?
Linakoenda linaweza likawa na sura mbaya kwa Tshisekedi, lakini inaweza pia likawa na sura nzuri endapo atafanya mambo ambayo yanawafurahisha Wakongo, kwa sababu tufahamu uongozi ama demokrasia ni kwa lugha ya Kiingereza tunasema social contract, mkataba baina ya wanaomchagua na wale wanaochaguliwa. Kwa hiyo kama atatekeleza matakwa ya wale Wakongo wa chini, basi Wakongo wote watakuwa nyuma yake. Lakini kama atatekeleza matakwa ya kivyama, kwa maana chama chake dhidi ya muungano FCC, utakuwa kwenye changamoto kwenye bunge. Tumeona mbunge kwa maana spika huyu ingawa anatoka kwenye muungano wa FCC, nao inawezekana ndani ya FCC kwa sababu ni muungano wa vyama mbalimbali, kuna mgogoro pia ambao ndio umepelekea huyu spika kuondolewa na ambaye pia itafanya waziri mkuu aondoe kwenye nafasi hiyo. Sasa atamteua nani? Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwanza sasa kukaa kufanya usuluhishi wa kivyama wenyewe, kuangalia ni kuna changamoto gani ndani ya vyama hivi kwenye baadhi ya maeneo ambayo wanakinzana, waangalie namna gani ya kuyatatua ili waje na kauli ya pamoja ama na tunasema common position, kwa maana kuendea kuelekea jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hili ndio ambalo wanaweza kufanya, lakini ukisema waendelee tu kusema ateue waziri mkuu mwingine, ikiwa ndani ya vyama vya siasa hivi bado hawajaungana katika dhana nzima ya falsafa, itikadi na sera, sidhani kama kutakuwa kuna muungano ama kuna majadiliano ama njia ambayo inaweza ikaonyesha kwamba kutakuwa na mafanikio. Kwa huenda ikawa Kongo inarudi kule kule ilikotoka, na tufahamu kwamba migogoro mingi ya Afrika licha ya kwamba inatokea ndani, lakini kwa kuna changamoto zinazotokea nje, sababu migogoro hii ukitazama ni kama unavyoona mchezo wote vile. Aliwahi kueleza mwanadharia mmoja anaitwa Newman, alieleza nadharia yake inaitwa game theory. Anasema migogoro ni kama mchezo wote. Kwa kuna wachezaji, ndio anasema set of players. Kwa unaona hapa kuna wachezaji ambao wanacheza, lakini anasema kuna set of tactics ambayo mbinu wanazotumia, lakini kuna mambo mbalimbali, hata outcomes, matokeo.
Mbinu.
Kwa matokeo yalichokuwa kinafanyika na FCC, ndio unaona sasa speaker ameondolewa. Ni nini matokeo ya hiki anachokifanya Tshisekedi? Sasa ndio hayo unaweza ukayaona. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo nafikiri yeye kama Tshisekedi licha ya kwamba anataka kuchukua uamuzi huu, itategemea na aina gani ya muungano anaunda na vyama gani katika FCC anavishirikisha.
Atavishirikisha. Sasa tumeona pia katika kauli ya Rais Tshisekedi ni kwamba ana nia ya kulivunja bunge ili akapate wabunge wengi kutoka upande wake, pengine chama chake cha UDSP pamoja na wengine ambao anashirikiana nao. Unafikiri endapo atalivunja bunge kwa sasa atakuwa amechanga vyema karata zake?
Bado sioni nafasi hiyo kwa sababu muda ni mchache sana tangu ameingia madarakani, miaka miwili.
Miaka miwili tu
Inawezekana kuna mambo mengi hajayafanya. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kwa sababu mara nyingi watu wanapata imani ya kumchagua kiongozi pale wanapoona yale aliyoahidi ameyatekeleza.
ametekeleza.
Tumeona kuna baadhi ya mambo ambayo ameahidi na ameanza kutekeleza, lakini mengi ambayo kati ya aliyoahidi hajatekeleza. Kwa hiyo angekuwa kwenye nafasi kubwa endapo angekuwa ametekeleza, lakini bado haitoi tafsiri kwamba anaweza asishindwe, akafanikiwa kwenye mpango wake, kwa sababu tufahamu siasa zina mambo mengi. Huenda pia ndani ya FCC yenyewe huu mvurugano ukatoa nafasi kwa chama chake yeye kuweza kupata nafasi kubwa. Kwa hiyo ndani mgogoro wa FCC unaweza ukatoa nafasi kubwa kwa chama cha Tshisekedi kuweza kupata uungwaji mkono mkubwa katika uchaguzi kama endapo utafanyika. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nitakiona. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba bado anapaswa kujipanga kimkakati na kuona ni wapi kuna udhaifu au wapi kuna mwanya wa kupitisha yeye hoja zake kuisimamisha Kongo kama nchi moja.
Sambamba na hilo tunaona kwamba anasema yupo mbioni kuja na serikali nyingine ambayo si ile ya muungano iliyokuwepo, kwa maana aje na watu wake ambao wanaamini watafanya naye kazi. Lakini unadhani endapo atakuja na hizo sura nyingine ambazo zinamuunga mkono ukiacha hizi zilizopo hivi sasa, Hiyo baraza lake jipya la mawaziri litaweza kufukuta mbele ya kambi ya Kabila ambaye anaonekana bado ana ushawishi kule DRC?
Bado kutakuwa kuna mtifuano mkubwa, kwa sababu tufahamu kama nilivyosema awali, hizi kambi zenyewe bado zina maslahi ya kichama, lakini pia zina maslahi ya baadhi ya watu ambao wanavisapoti, kwa maana wanaviunga mkono kutokea ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Na hawa kwa namna moja ama nyingine ndio wanakuwa na athari sana kwenye matokeo ya migogoro hii ya vyama vya siasa katika nchi zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona, nikurudishe tu kwa mfano uchaguzi mkuu wa Kongo wenyewe uliuona kwamba kuna baadhi ya nchi zilionyesha wazi kwamba zinanufaika na kinachotokea Kongo. Sasa je, nchi hizo hazijaamua kuchukua upande katika muungano huu labda FCC?
Ndio.
Kwa hili ndio swala ambalo unaweza ukalitazama pia kwamba kama vimechukua upande, ni nafasi gani sasa Tshisekedi anayo katika kusimamia maslahi ya Kongo? Kwa hiyo unaweza ukaona ni mgogoro ambao bado unaendelea kuitafuna Kongo. Kimsingi kuna juhudi zinazotakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba Kongo hii inarudi katika hali ya msawazo. Kwa hiyo kuunda baraza jipya la mawaziri kutategemea ni nani anawahusisha. Kama itakuwa ni katika muungano FCC, ni labda ni chama ambacho sio cha Kabila katika ule muungano FCC, maana yake atatazama vyama vingine. Katika hivyo vyama vingine, je, vyenyewe havina maslahi inayobeba yani ndani ya Kongo, maslahi ya mataifa mengine?
Vingine.
Kwa sababu bahati mbaya Kongo imekuwa ikitawaliwa na mgogoro. Na nikwambie tu hata hivi karibuni kuna mzozo mkubwa baina ya Umoja wa Mataifa na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Vyombo vya habari vimeripoti duniani kwamba jumuiya kwa maana ya Umoja wa Mataifa wanataka nchi hizi za SADC ziachie kwa maana zisiwe zinamiliki kwa maana ya ulinzi wa amani wa Kongo.
Ndio.
SADC inasema hapana, huu ni nchi mwanachama, kwa hiyo tuendelee kusimamia maslahi yake. Kwa hiyo nafikiri hapa wanaona kwamba tukiacha huenda hawa wanataka kupenyeza turufu yao. Kwa hiyo sasa ikiwa haya wameona njia hii inakuwa ngumu, inawezekana ikawa sasa ndani ya Kongo yenyewe ndio kunaanza kuingia haya mambo ya mtafaruku. Kwa hiyo ili warudi kule kule walikotoka. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mgogoro ambao ukiutazama una maeneo mengi ambayo sio tu utazame kutokea Kongo kwenyewe.
Ndio.
Tazama mahusiano ya Kongo au tazama mahusiano ya vyama vilivyopo Kongo na mataifa ya kigeni, ndio unaweza kupata picha ya mgogoro ule wa Kongo.
Joseph Kabila ambaye tunamshuhudia hivi sasa ameonekana ndio mtu ambaye alikuwa na msukumo mkubwa kwa Tshisekedi kuingia madarakani. Endapo hivi sasa unaonekana kuna huo mvutano kati ya mafahali hao wawili, unaona kuna uwezekano wa Tshisekedi pengine akapata uungwaji mkono wa wanasiasa maarufu ambao kipindi cha uchaguzi walionekana kama hawakuwa na imani na yeye kushinda kwake urais?
Anaweza akapata uungwaji mkono endapo kama nilivyosema awali, kwanza atatekeleza matakwa ya Kongo, lakini endapo atawaunganisha Wakongo, kwa sababu swala kubwa ambalo limekuwa likiwashinda ama likiwasumbua viongozi wengi duniani ni kuleta umoja wa kitaifa, tunasema national unity. Na hiki ndicho wanachokiona kama bunge limegawanyika, na bunge hili linawakilisha matakwa ya watu, kwa maana katika hizi governors hizi za majimbo ya Kongo, ina maana wao ndio matakwa yao. Kwa kama kuna mgogoro, maana yake hata watu wa maeneo hayo wana mgogoro dhidi ya watu wa majimbo mengine. Kwa sasa kunaona kunakosekana na umoja wa kitaifa. Kwa hiyo anapaswa sasa kuimarisha, kuleta umoja wa kitaifa. Kwa hiyo haitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba anaweza akafanikiwa kuungwa mkono na wengineo, lakini kubwa litakalofanyika nafikiri ambalo anapaswa kufanya kwa mtazamo wangu, anaweza kuitisha mjadala wa kitaifa kuangalia namna gani, na nafikiri mwaka 91 nafikiri chama cha EPRDF kilifanya kule Ethiopia kuangalia changamoto ziko wapi.
Na wengineo.
Vyama vile vyote vilikutana, zaidi ya vyama 20, 25 nafikiri, wakakutana na wakaja na mapendekezo ya pamoja kwamba waiendeshe vipi Ethiopia. Kwa hiyo hata yeye kwa changamoto hizi ambazo zinatokea, basi atazame namna gani ya kukutanisha vyama hivi vyote waje na mtazamo pamoja ama maazimio pamoja, nini kinaweza kufanyika, na hapo ndio wanaweza wakaipata Kongo ambayo labda iliwahi kutokea kabla mwaka 60.
Wakati unasema wewe kuna tetesi kwamba huenda akatengeneza ukaribu zaidi na mwanasiasa na mfanyabiashara Moise Katumbi Chapwe
Anaweza akafanya hivyo kwa, unajua kama nilivyosema, siasa pia ni science.
na mbinu.
Huenda amempima na ni mbinu pia. Amempima kuona Moise Chapwe Katumbi ana mvuto kwa maana ya ametoa ushawishi, upinzani mkubwa kwa Kabila. Tukumbuke aliwahi hata kuzuiwa kurejea Kongo wakati fulani akiwa aliishi Afrika Kusini, then baadaye akaenda uhamishoni Ubelgiji.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa anajaribu kutazama wapi atapata nafasi ya kuweza kumtikisa Kabila Huenda labda katika uchaguzi ujao. Ndio maana nasema huenda, mimi nafikiri Kabila bado anatamani kwamba kipindi kijacho cha uchaguzi agombe. Kwa hiyo ndio maana anatengeza mipango hivi sasa. Kwa hiyo hata yeye anapotengeza hivi, maana yake anatafuta maeneo gani anaweza akamsumbua Joseph Kabila. Tufahamu Moise Chapo Katumbi ni mtu ambaye amejengea sifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kupitia michezo, akiwa amesimamia klabu ya TP Mazembe. Hata jimbo lake lile limekuwa ni miongoni mwa majimbo maarufu. Kwa hiyo inawezekana likawa hilo, lakini bado pia haitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba hata Moise Chapo Katumbi na yeye anaweza akawa hana maslahi yake binafsi.
Asante sana Abbas Mwalimu, mchambuzi wetu wa siasa na masuala ya diplomasia. Tunaangalia Congo DRC na kinachoendelea hivi sasa baada ya kuonekana Rais Felix Tshisekedi haridhishwi na mambo yanavyokwenda, na kinachotokea ni kwamba upande wa mtangulizi wake Joseph Kabila ndio unaotuhumiwa kwamba unaonekana kumkwamisha kwa mambo ambayo yanaonekana kama hawamuungi mkono, na hivyo anaona hali hii hawezi kuendelea kusalia nayo baada ya kukaa nayo kwa muda wa miaka miwili. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula, tarejea hivi punde. Karibu, bado upo nasi katika Chekeche tukiangalia DRC na mgogoro wa kisiasa unaoendelea hivi sasa, na mchambuzi wetu leo ni Abbas Mwalimu akitupitisha katika baadhi ya maeneo muhimu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule DRC. Sasa Abbas, tunaona kwamba na mwanzoni nimegusia DRC imekuwa katika migogoro kwa muda mrefu tu, lakini ni kama hapa karibuni ilionekana kidogo kuna utulivu fulani.
Ndio.
Hiki kinachoendelea kinaiweka nchi hii katika nafasi ipi?
Bado kuna irejesha Kongo katika hali ya sintofahamu, kwa sababu tufahamu Kongo bado tangu mwaka 98 haijawahi kuwa imeimarika kiusalama, isipokuwa tu baadhi ya maeneo, na hasa ukiangalia maeneo ya Kivu Kaskazini na Goma bado yameendelea kuwa katika mashambulizi dhidi kwa maana ya majeshi ya serikali dhidi ya vikosi vile vya waasi, yamekuwa yakishambuliana mara kwa mara, na hata kama nilivyosema awali kuna pia majeshi haya ya ulinzi wa amani hasa kutoka SADC yameendelea kuwepo pale. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado Kongo ina changamoto, na kuwepo kwa mgogoro huu kunaonyesha kwamba bado kiini chenyewe cha mgogoro hakijatatuliwa. Migogoro inayotokea duniani Raymond, mara nyingi sisi tunaitazama kwa juu kama nilivyokuambia. Mara nyingi migogoro hii huwa ina vyanzo vya msingi viko chini. Kuna mwanadharia mmoja alisema kwamba alitumia nadharia inaitwa iceberg model. Akasema ni migogoro unayoiona inatokea duniani kama vile unavyoona miamba iliyokuwa baharini. Kama wakati fulani ushawahi kuona meli, filamu ya Titanic ile walikuwa wanaonyesha kwamba meli inaonekana inaenda afu inagonga mwamba.
Inaelea kubwa pale.
Kwa hiyo anasema migogoro inayoonekana inayotokea, sisi tunachokiona ni kile cha juu, ni ile ncha ya juu. Lakini kumbe chini kuna kitu kikubwa kimeenda kama mithili ya mlima Kilimanjaro inaweza kuwa. Na ndivyo ilivyo migogoro mingi. Kwa hiyo tunachokiona Kongo inawezekana kuwa ni mgogoro tu wa vyama, lakini kumbe inawezekana ukawa ni mgogoro ambao unahusisha rasilimali za Kongo. Na ukitazama Kongo ni nchi ambayo imebarikiwa, ina rasilimali za kutosha. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukitazama mgogoro wa Kongo bado ukiutazama kutokea ndani haukupi tafsiri ya moja kwa moja yenyewe. Ukiutazama sasa kutokea nje ndio unapata picha halisi. Mwananadharia mmoja anaitwa Paul Collier naye alipata kusema, yeye alikuja na nadharia yake ambayo mara nyingi huwa anapenda kuitumia kwenye migogoro, inaitwa greed versus grievance, kwa maana ya ulafi dhidi ya malalamiko. Kwa ndani ya hiki kinachotokea katika bunge la Kongo, huenda kuna hiyo nadharia kwamba kuna makundi yanaona labda ambayo labda ilikuwa yana ulafi ama yapo yenye ulafi, na kuna makundi yananungunika dhidi ya kile ambacho ama kilikuwa ni ulafi ama ulafi uliopo. Kwa sasa ndio unaona hata huyo spika wanamuondoa. Sasa ni upi mustakabali wa muungano wa FCC ikiwa labda huenda ndani ya makundi yao kuna wenye urafi na wenye kulalamika? Lakini ni upi mustakabali wa Kongo wenyewe ikiwa kuna watu wenye manunguniko na wenye ulafi dhidi ya serikali iliyopo madarakani? Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapa ndipo unapokuja kwenye nadharia nyingine ya Newman aliyesema kwamba migogoro hii ni kama mchezo, kwamba kuna watu wenyewe wanakuwa kama nyinyi mnapigana, kuna mwingine anakuwa anatazama pia na yeye anapenyeza karata yake. Na migogoro mingi inayotokea Afrika kunakuwa kuna mkono wa tatu ambao unajiingiza kwenye migogoro hiyo, na huu mara nyingi huwa huonekani, na huwa unachagua upande ambao wenyewe unaamua kutoa support ama kutoa ushirikiano. Sasa huenda katika kinachotokea sasa hivi katika serikali hii, huenda hilo Kabila Tshisekedi ameshaliona kwamba tunarudi tulikotoka. Ni namna gani anaziba mwanya huu? Ni namna gani anatengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba yale yaliyojitokeza nyuma hayajirejei tena.
Hii sasa ndio inahitaji mjadala wa Kongo pamoja, kama nilivyokwisha kusema awali, kukaa vyama vya siasa wote, wafanyakazi wa Kongo, watafiti wa Kongo wakae wawe na majadiliano ya kitaifa na kuona Kongo wanaitoa kutoka hapa wanaipeleka mbele zaidi kwa kuepusha migogoro, kwa sababu vyanzo vya migogoro ya Kongo havitokei ndani peke yake tu, bali kuna vyanzo vinatokea nje, kwa maana kuna watu wananufaika na kilichopo Kongo, kwa sababu nchi ya Kongo ikiendelea kuwa na utulivu, maana yake ile wao mambo wanayofanya hawezi kufanikiwa. Kuna bwana mmoja aliandika makala yake anasema mine is mine, kwamba dhahabu seme ama kwa maana bidhaa ama kama dhahabu hii ni yangu, mine is mine. Kwamba alichukua anachukulia pale, nimetolea tu mfano wa dhahabu, lakini alisema mara nyingi inapotokea migogoro katika nchi za Afrika, baadhi ya mataifa huwa yanapata urahisi wa kununua mfano vitu kama dhahabu, madini mbalimbali katika hizo nchi za Afrika kwa njia ile ya soko la gizani ambayo inakuwa ni rahisi, wao wananufaika. Kwa hiyo wanaona kama huenda kutulia kwa Kongo watakosa hilo.
Watakosa hiyo
Kwa wanatafuta mwanya wapi itakuwa nafuu kwao ili waweze kupitisha. Ndio wana sasa unaona vyama hivi havielewani. Kwa hiyo ukiutazama mgogoro wa Kongo, ndugu yangu Raymond, kutokea ndani unaweza usipate picha halisi. Lakini picha halisi itazame kwanza Kongo yenyewe ilivyobarikiwa rasilimali. Tazama namna mataifa ya nje yanavyopigana kuhakikisha kwamba yanavyopambana kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaishikilia. Ile nchi ina madini kama cobalt ambayo yanatumika kutengeneza simu nyingi duniani zinatoka pale. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kumbe ni nchi ambayo ni very potential, kwa maana ina umuhimu mkubwa sana, ina rasilimali za kutosha.
rasilimali za kutosha.
Kwa ni kiasi gani hao wasiokuwa na nia nzuri na Kongo wanataka kuona Kongo inasimama? Ni wazi kwamba hawataka kuona Kongo inasimama. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna haja kwa Wakongo wenyewe kutafuta utatuzi kutokea ndani, sio kutokea nje.
Vurugu hizi zilishuhudiwa bungeni juma hili kati ya wabunge, wawakilishi wa wananchi hao waliamua kufanya tafulani kweli kweli kwa sababu ya mgawanyiko wa pande hizo mbili, kati ya upande wa Rais Felix Tshisekedi na wale ambao wanaonekana ni kambi ya mtangulizi wake Joseph Kabila. Ndicho ambacho kilitokea bunge.
Inasikitisha sana.
Watu wametunishiana misuli kweli kweli. Kwa hali unavyoiona hivi ya wawakilishi tu wako katika mazingira kama haya, unaona kuna nafasi ya hawa wakongomani kukaa na kuwa na sauti moja kama ambavyo unasema, pengine unatarajia kumwona Rais Tshisekedi akiitisha mjadala wa pamoja?
Kwa picha nayoiona inakupa tafsiri ya kwamba hawa wako kwa ajili ya maslahi yao zaidi kuliko maslahi ya taifa la Kongo. Na hii ndio inatujengea hoja nyingine na kwamba namna gani tunawapata wawakilishi wetu. Kuna haja sasa Afrika nafikiri kama kutathmini upya, kuangalia namna gani wawakilishi hawa wanapatikana. Tafiti nyingi zimeonyesha, kuna utafiti mmoja uliwahi kufanywa na SIDA, Swedish International Development Association, ile Agency, waliwahi kufanya utafiti wakaonyesha kwamba migogoro kwa maana ya hii siasa tunasema representative democracy, kwa sababu kuna aina mbili za siasa.
Siasa za uwakilishi.
Hii ya moja kwa moja ambayo sisi tunakutana huko na wenyekiti wetu wa serikali za mitaa, tunashiriki, ndugu yangu Nyamwihula pale, unaenda unazungumza naye, unamuhoji mwenyekiti wako, lakini kuna ile ambayo wewe unachagua wawakilishi hawa wabunge. Lakini utafiti wao ulionyesha, nafikiri kwa mwaka 2011, ulionyesha wazi kwamba kuna shida la kisera kwamba mara nyingi wale wanaochaguliwa kuwawakilisha watu hawawakilishi matakwa ya wale waliowachagua. Kwa zile sura unazoziona pale huenda na zenyewe zinatoa tafsirio kwamba kila mtu anatazama namna gani maslahi yake atasimamia na sio maslahi ya Wakongo. Kwa kama wangekuwa wanaitazama Kongo kwanza, sidhani kama wangekuwa wanarushiana viti vile, kitu jambo ambalo ni la aibu, kuharibu mali za umma, kwa sababu zile mali zimetokana na fedha za Wakongo, kodi za Wakongo.
Mpaka kuharibu mali za bunge pale.
Kwa ina maana wao, ina maana kwa tafsiri nyingine hawana uchungu na kodi ya Wakongo. Wakongo wanalipa kodi, inawezekana hawana uchungu nao. Kwa hiyo inakupa picha kubwa sana kwamba namna gani Afrika tuna viongozi gani tunao Afrika, na inatoa sasa hoja ya swali kuuliza kwamba tunawezaje kupata viongozi waadilifu Afrika. Kwa hiyo hili ni swali ambalo nafikiri wanasiasa ama wataalamu wengi wa masuala ya siasa tunapaswa tujikite huko kwenye kuangalia namna gani huenda katika katiba zetu labda tuainishe kwamba kiongozi anatakiwa awe na tabia hizi, sio zile tu tunazoziona za kawaida, lakini awe na awajibike nazo, ikiwezekana hata Wananchi wawe na uwezo wa kumwajibisha kutokana na kukiuka hayo ambayo yameelezwa kwenye katiba. Kwa hiyo kuna haja kwa Afrika na hasa Kongo inachotokea hivi sasa kuweza kujitathmini upya na kuona namna gani wanaweza wakatoka hapa walipoende kuliko kuzuri zaidi.
Basi tumalizie na hili. Kwa jinsi hali inavyoiona na uchambuzi wote huu tuliofanya, unahisi Kongo inaweza kumudu mgogoro huu ama inahitaji kusaidiwa?
Itategemea na utashi, kwa sababu utatuzi wa mgogoro wowote kwanza unategemea na utashi wa viongozi. Kwa hiyo ikiwa Felix Etienne Tshisekedi mwenyewe ana utashi wa kuona anaileta Kongo, anasuluhisha mgogoro huu ama analeta umoja wa kitaifa, basi anaweza kutatua. Kwa maana kuna wakati itahitaji ili uweze kufikia ujishushe, kwa maana ukutane na wenzako ili muweze kukubaliana na kuwa na kauli ya pamoja kama Wakongo. Tuliona wakati fulani Rais Uhuru Kenyatta wakati ile walifanya maombi yale asubuhi wanaita morning prayer, alimwambia Raila Odinga, kaka, tumekoseana sana, tumetukana sana. Akasema rais aliapa mbele ya watu kwamba ninaomba unisamee, I tender my apology. Alitumia lugha hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kitendo cha yeye kumuomba radhi Raila Odinga mbele ya kadamnasi, watu wanashuhudia kwenye TV, kiliwafanya Wakenya wote wajione kwamba na wao wanapaswa kusameheana. Kwa hiyo hata wao katika DRC wanaweza kulifanya hili kwa kuangalia namna gani bora ya kukuta, labda ikiwezekana kutumia mfumo waliofanya kama Ethiopia, kuitisha mjadala wa kitaifa, kukutana, kujadili na kuona changamoto gani zilizopo na wazitatue kwa pamoja, lakini ikiwezekana yeye mwenyewe kupitia nafasi yake akutane na viongozi wa vyama hivi na kuwa na kauli ya pamoja. Lakini bado jumuiya hizi za Afrika pia zina nafasi yake, kwa sababu tufahamu Afrika ina utaratibu wake wa usuluhishi wa migogoro, na mojawapo ni kutumia baraza la wazee ama panel of wise, na wenyewe pia wanapaswa kuendelea kuangalia hili ili kuleta ile tunasema diplomasia zuishi ama preventive diplomacy, kwa maana kuhakikisha kwamba wanafuatilia kinachojiri Kongo na kuchukua maamuzi ama hatua ambazo zinaweza zikafanya Kongo hii irudi katika amani iendelee kuwepo na isiingie katika mgogoro zaidi.
Kwa wasikae kimya katika hilo. Shukrani sana Abbas Mwalimu, mchambuzi wetu wa siasa na masuala ya diplomasia. Tumekuwa naye hapa tukiangalia DRC na hatma ya mzozo ambao unaonekana hivi sasa, pande mbili zikivutana kati ya rais wa sasa Felix Tshisekedi na alionekana ni swaiba wake mtangulizi wake Rais Joseph Kabila. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wakati mwingine.